Baada ya kupata taarifa kwamba kocha mkuu wa Simba Robertinho amefikia makubaliano na waajiri wake ya kuweza kuterminate mkataba wake.
Tena umetumia neno zuri, waajiri wake.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapaswa kuheshimu maamuzi yanayofanywa na waajiri wake. Kwa lugha nyepesi, ni lazima tuheshimu maamuzi yaliyofanywa na viongozi wetu.
Ndio.
Wao ndio wanaelewa kwa nini wameamua kuterminate contract yake. Wao ndio wanajua context ya contract yake. Labda katika mkataba kuna mahali imeandikwa ukifungwa na Yanga tutakufukuza, ukishindwa kutuvusha kwenye club championship tutakufukuza, au kuna sababu zozote wanazijua wao, sisi hatuzijui.
Ndio.
Anayejua huo mkataba ni viongozi wa Simba na kocha wenyewe.
Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya waajiri wake.
Nzuri, tuheshimu waajiri wake, wao ndio wanajua, na nimefurahi wamesema wamekaa pamoja, wamekubaliana. Hiyo ni hatua nzuri.
Sawa sawa. Sawa. Mzee Rage, kuna taarifa zimewahi kuzungumzwa kwamba wakati huko kiongozi wa FAT ambao kwa sasa ni TFF umewahi kutoa msaada mkubwa sana kwa Young Africans. Hiki kizazi tulichonacho watu wengi hatuifahamu hiyo story. Ilikuwaje?
Ilikuwa nafikiri ilikuwa 98.
Ndio.
Yanga walicheza na Bulawayo Highlanders, wakapigwa bao 2-0 kule Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona kwenda Bulawayo itakuwa gharama kubwa na walikuwa hawana hela.
Ndio.
Kwa hiyo nilienda kumwomba marehemu Mzee Mengi atusaidie ticket.
Ndio.
Bahati nzuri akatusaidia ticket. Alafu mimi pale nilikuwa na rafiki zangu kampuni moja inaitwa TOT, nikawaomba posho, wakanipa dola 1,000. Wakati ule dola wachezaji tukisafiri nao, wallahi umepata sana, unapata dola 20 au 40.
Ndio. Du.
Lakini zilikuwa nyingi wakati ule.
Zilikuwa zinafanya maisha yanakwenda yani.
Yanakwenda. Sasa tulipoondoka kwenda Bulawayo, kocha alikuwa
Hapo umeondoka na Yanga.
nimeondoka na Yanga, kiongozi mimi peke yangu.
Viongozi wa Yanga wote wako wapi?
Wamekacha, wameniachia timu yao, wamesusa. Nilikuwa na Charles Boniface, one of my good friends.
Charles Boniface Mkwasa.
Huyo naye nitakueleza visa vyake alipokuwa mchezaji aliponiletea matatizo yule.
Ndio.
Kwa hiyo Charles Boniface tumefika kule, bahati mbaya jezi zikawa zimepungua. Kwa hiyo na mimi a week ago nilikuwa niko Johannesburg kusimamia mechi kati ya South Africa na Senegal kama FIFA match commissioner. Kwa hiyo nikampigia simu Ami Mpungwe, balozi, ndio alikuwa yuko South Africa wakati ule. Yeye ni shabiki namba 1 wa Yanga huyo mzee. Nikamwambia bwana, huko hawana jezi hawa watu. Kwa hiyo naomba tafadhali tusaidie. Akaniambia saa hizi umenipigia ni saa 6. Kutoka hapo Bulawayo na hakika kuna ndege kati ya saa 11 au saa 12.
Ndio.
Mimi nakutumia ticket wewe mwenyewe njoo, najua visa yako iko valid, uje uchukue jezi. Kwa hiyo mimi nikaenda Joburg, kufika pale nikakuta gari ya balozi, nikaenda Pretoria, nikakaa nyumbani kwake pale, nikakuta kishanunua jezi na akanipa dola 5,000. Akanambia dola 3,000 kawape wachezaji, hizi dola 2,000 wewe ni Simba, lakini umefanya ustaarabu kuwatafutia ticket na kuwaleta mpaka Bulawayo, kuwatafutia na jezi. Hizi 2000 ni za kwako wewe, 3,000 kawape wachezaji.